Pendwa msikilizaji, nikukaribishe tafakari fupi ya somo la leo ambalo tutalipata kwenye kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13. Safari ya Israeli. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa fursa hii tena. Tunapokwenda kutafakari neno lako, tunaomba uwe pamoja nasi. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Safari ya Israeli. Katika maisha ya mwanadamu zipo safari nyingi. Kuna safari ya maisha. Wakati fulani mwanadamu anapitia safari hiyo, na katika safari tukubaliane ya kwamba yapo mambo mengi katika safari. Katika safari kuna changamoto. Katika safari kuna matatizo. Katika safari kuna huzuni. Lakini pia katika safari ipo furaha. Sasa hebu tuangalie kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13. Wana wa Israeli walipitia safari ya namna gani? Je, ni safari ya kufurahisha ama ni safari ya huzuni? Lakini Biblia inaniambia wakati safari ya wana wa Israeli ilipoanza nchini Misri, walipokuwa wakielekea nchi ya Kanaani, wakati wanaanza safari Misri, walikuwa wamejaa na furaha kwa sababu utumwa wao umewekwa huru, na wakawa wanatembea kwa kishindo, wakawa wanatembea kwa furaha, wakawa wanatembea kwa matumaini. Lakini kwa sababu safari imesheheni mambo mengi, walipofika mbali na uso wa Misri, walipofika mbele ya safari, changamoto ikaanza. Wakati wanaikabili bahari ya Shamu, wakiangalia ni milima imewazunguka, wakiangalia bahari ya Shamu hakuna njia. Lakini walipogeuka nyuma, wakaona jeshi la Farao likiwa linawakabili. Ndipo sasa safari iliyojaa furaha ikaanza mabadiliko, safari iliyojaa huzuni, safari ya wana wa Israeli. Lakini kumbuka, safari walianza wakiwa na furaha tele. Kuna wakati fulani Mkristo wa leo au mwanadamu unaweza kuanza safari kwa furaha, lakini usitegemea kwamba katika safari ulionayo ni furaha pekee. Wakati fulani utapitishwa katika tabu, katika shida, maana uko katika safari. Mpendwa, safari ulionayo ni safari iliyosheheni mambo mengi. Na kwa sababu safari yako ulionayo imesheheni mambo mengi, ili uweze kushinda safari ulionayo, ni lazima umkabidhi Yesu Kristo maisha yako. Ni lazima umkabidhi Yesu Kristo safari yako ili uweze kufika salama. Sasa wana wa Israeli wakati wakitazama nyuma wanaona jeshi la Farao, wakiangalia mbele wanaona bahari ya Shamu, wakiangalia kushoto na kulia wanaona milima, alafu wapo katikati ya jangwa. Ndipo huzuni ikaanza kujaa. Ndipo wana wa Israeli, taifa teule, likaanza kulia, likaanza kunung'unika, lakini walishindwa kugundua ni nani aliyewaanzishia safari. Kuna wakati mpendwa, safari zetu zinapoanza kwa furaha, inapokuja changamoto, tunashindwa kujua Ni nani aliyeanzisha safari? Sasa wana wa Israeli wakiangalia tumaini lao linapotea, wakifikiria Misri walipotoka ni shida tupu, wakiangalia mbele bahari ya Shamu hakuna njia, wakaanza kulia, wakaanza kulia. Lakini ninampenda Mungu wa mbinguni aliyeanzisha safari ya wana wa Israeli, akawaambia msiogope, endeleeni mbele, maana hao wa Misri mlioona leo hamtawaona tena milele. Ikimaanisha ya kwamba huenda una changamoto zako, unapomruhusu Yesu Kristo kutawala maisha yako, changamoto zako si kitu mbele zake. Safari yao ikaanza kujaa sasa tumaini. Ndipo Mungu akaandaa mpango wa wokovu kwa ajili yao. Akamwambia Musa, Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Lakini baadaye Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Musa akamwambia nina fimbo. Nyosha. Ndipo bahari ya Shamu ikagawanyika, wana wa Israeli wakapita salama. Safari ikaendelea kwa uzuri. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, safari yako ili iweze kuendelea kwa furaha, ni lazima ukubali kufuata maelekezo. Ni lazima ukubali kumtegemea Mungu wa mbinguni aliyeianzisha safari yako, na ndipo mafanikio katika safari ulionayo yanaweza kupatikana. Safari ulionayo si safari yako mwenyewe, isipokuwa ni safari ambayo Mungu mwenyewe anaiangalia, na kwa sababu anaiangalia, anahitaji wewe umkabidhi maisha yako, umkabidhi hatua zako, umkabidhi safari yako ili uweze kufika salama. Kama tamanio lako mchana huu wa pekee ya kwamba ninatamani sasa kumkabidhi Mungu wa mbinguni safari yangu, ninatamani sasa kusikiliza maelekezo yake, haijalishi nimetembea katika safari kwa umbali kiasi gani, haijalishi katika safari nimekumbana na changamoto kiasi gani, lakini kwa sasa nimeamua kukabidhi safari yangu kwa Kristo. Simama pamoja nami tunapokwenda kuomba. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu umetufundisha somo zuri la kukabidhi maisha na safari yetu kwako. Na kwa sababu hiyo tumeamua kukabidhi maisha na safari yetu kwako. Tunaomba utuongoze, maana ninaomba kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana. Mungu awalinde.